Na nimesoma kitabu cha Injili ya Luka. Luka miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekwenda shule, wanahistoria wanatuambia alikuwa ni daktari kwa taaluma. Huyu Luka anaandika huduma ya Yesu, maisha ya Yesu, kazi Yesu amezifanya. Kwenye sura ya 5 anaandika kisa cha mtu mmoja anaitwa Petro, mtu ambaye wote tunafahamu katika wanafunzi wa Yesu, mwanafunzi aliyekuwa mdodosaji wa mambo, mwanafunzi aliyekuwa anataka kujua mambo. Kama ingekuwa kwenye siku zetu tungesema alikuwa kama mbishi hivi, yaani haridhiki haraka, hakubali haraka. Ndiyo huyu Petro aliwahi kumuuliza siku moja Yesu, sisi tumeacha vyote, tutapata nini? Tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha mashamba, tumeacha biashara, tumeacha magari, tunakufuata mheshimiwa. Sasa kama tunatwanga pilipili hapa, nini tutapata baadaye? Ni swali ambalo wanafunzi wengine hakuna aliwahi kujaribu kuuliza hilo, maana ingeonekana kama usaliti. Lakini Petro yeye alikuwa haridhiki haraka haraka, lazima ajiridhishe. Na hisi ingekuwa ni makabila ya leo, huyu lazima angekuwa Mchaga au Mkinga. Hawezi kufanya biashara kichaa, lazima afanye biashara inayolipa. Mimi nimeacha mashua, mimi nimeacha mitumbwi, mimi nimeacha nyavu na kufuata wewe. Silali nyumbani kwangu, silali kwenye kitanda changu, mke wangu ananiona mimi ni mali adimu kwake, kwa sababu ya wewe. Kuna maslahi gani? Ilikuwa swali la msingi, maana hilo, na ndio maana hata leo tunasimama hapa tunaposema kumfuata Yesu hujakosea, tuna uhakika hujapoteza kitu, hujapoteza kitu. Maana kuna watu wanasema nikimfuata Yesu watu ndugu zangu watanisaliti, watasema nimepotea, watasema umejiunga na dini ya watu ambao hawana mwelekeo, watasema tangu sasa sio ukoo. Nataka nikuhakikishie jibu la Yesu kwa Petro, anasema sikiliza Petro, hakuna aliacha mke hapa, hakuna aliacha mtoto hapa, hakuna aliacha mashamba hapa, hakuna aliacha magari hapa. Kama umeacha kwa ajili yangu mimi Yesu kama nilivyo hapa, nitakupa mara 100, halafu baadaye huo ni uzima ule wa milele. Nzuri, tunahubiri baraka, tunahubiri ushindi. Hakuna aliyenifuata akawa amepoteza mke, hakuna aliyenifuata akawa ameacha ndugu. Anasema hapa mara 100. Niwaambia ndugu zangu, nikifa kugusa maiti yangu ni mpira wa kona. Ukoo wa Yesu ni mpana, familia ya Yesu ni kubwa, familia ya Yesu sio kama yenu. Akina Ndele mko wangapi kwenye ukoo wenu? Hamzidi 60, 100. Mko wangapi akina Mbosio? Mko wangapi akina Shogo kwenye ukoo wenu? Hata balozi haitoshi, maana mko wachache, hamwezi hata kupewa balozi. Lakini familia ya Yesu wao, lakini ukoo wa Yesu ribo. Jiunge na ukoo mpana. Mwaka jana nimeenda kuhubiri Usukumani. Kule Usukumani kwa Wasukuma, kwa kina Mwanangesha, Mwana Lohangesha, Mwana Mahende, Mwana Mankoriba, Mwana Makomba. Kule nilikuwa na wahubiri. Wakati na wahubiri, kumbuka jina langu naitwa Pastor Sanga. Akina Sanga sio Wasukuma hawa, akina Sanga sio Wasafu hawa, akina Sanga sio Wandali hawa. Lakini nilipotua Mwanza, wamekuja kunipokea kule kwenye uwanja wa ndege. Sina ushirika nao, connection ni Yesu. Ukoo wake ni mpana mno, familia yake ni pana.
Yangu hapa utapata mara 100. Mwezi Disemba kwenye madhabahu hii tulikuwa tunafanya sherehe, magari yalikuwa kama mchele hapa, sikulipia hata hili, sikutoa mia hata moja. Familia Yesu ni pana, familia Yesu ni tajiri, familia Yesu ni ukoo usiofilisika, tena ni ukoo ambao popote unapokwenda wenyewe upo. Hivi ukienda Marekani wa ukoo huu wapo, ukienda Ureno wa familia hii wapo. Huu ni ukoo ambao kila mahali unapatikana. Akina Ndele Makete hawako, akina Mwiga Moshi hawako, akina Shogoo Sumbawanga hawako. Hawa wanapatikana Uyole tu, lakini waliooshwa kwa damu ya Yesu, nenda Sumbawanga wapo, nenda kokote wapo, nenda kila upande wapo. Hawa wanapatikana. Mashamba utapata mara 100, magari utapata mara 100, barabara, kila kitu utapata mara 100. Petro mkorofi, mchokozaji wa mambo. Asante Petro kuuliza swali la msingi, maana watu wengine wangeogopa kuokoka eti kwa sababu watapoteza ukoo. Mimi hata kunizika wewe huwezi kugusa maiti yangu. Watakuja maaskofu na wachungaji ndio watakaoambiwa, wataambiwa maaskofu wale wabarikiwa ndio washike maiti ya mtumishi wa Bwana. Kamanda hawezi kukamatwa na mtu yeyote. Na ndugu zangu nikawaambia, mtakuwa watazamaji wa pembeni, nini kinaendelea? Maana nina ukoo zaidi ya ukoo wenu, nina familia zaidi ya familia yenu. Na ndivyo walivyo hata waliokoka. Anapoondoka mmoja, sheria na kanuni zinasimamiwa na kanisa la watakatifu. Tunawaambia kwenye msiba huu, huyu ni familia yetu. Tutaimba nyimbo, tutaimba dance. Tusoma ni njema sana nyumbani mwa Bwana. Sisi hatulii kama wanavyolia watu wengine wasio na matumaini, maana yeyote ambaye anaondoka akiwa katika Yesu, tunajua mbingu zinapasuka na yeye anaingia hapo. Tunafahamu mbingu zinapasuka. Ushahidi tunao, Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu Stefano, wale wenye dhambi, wapagani wa zamani za Biblia wanaoichukia Injili. Na kuichukia Injili rafiki ni kujichukia mwenyewe, maana Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Wamemchukia Stefano na Injili yake. Hata hapa, kwani wote wamekuja kuokoka? Wengine wamekuja kucheki aka ka brother kakoje, kanaongeaje? Wengine wamekuja na ndumba, lakini bahati mbaya kilo zako ni nyepesi, kilo zako ni ndogo mno, uzito wako ni mdogo, huwezi ukafanya chochote. Yesu ni mwanaume. Hapa wengine wamevaa suruali lakini ni picha ya mwanaume alivyo, lakini mwanaume ni mtu anaitwa Yesu pekee. Huyo ndiye kamanda ambaye kaburi alikuwa na uwezo wa kumkamata. Wayahudi wakadhani tumemaliza, kumbe wanamtengenezea channel ya kwamba jina lake liuzwa duniani kote, na kwa kufufuka kwake, maana wasingemuua Yesu tusingejua uwezo wake, wasingemuua Yesu tusingejua nguvu zake. Walipomuua ndipo tukajua huyu ni tofauti na Musa, huyu ni tofauti na Elia, huyu ni tofauti na Daudi, huyu ni tofauti na Ibrahima. Watu akina Ibrahimu makaburi yaliwashika. Kamanda Yesu siku ya tatu kachoka, kachomoka, huyo kafyatuka. Ya ziwa Genesareti. Wamechoka wa jamaa, wamefanya kazi muda wa kutosha. Watu wa Kyela mnafahamu nachongea, watu wa kule wapi kule ziwani mnafahamu. Wameshinda, wamekesha usiku kucha, na siku ile inaonekana kulikuwa na upepo mkali, samaki walikuwa hawapatikani. Jamaa wanarusha nyavu, wanaibuka na vyura, wanarusha nyavu, wanatoka hola, wanarusha nyavu, wanashangaa ni makaa yanatokea, samaki hamna. Jamaa wakakata tamaa, sasa waende wakalale, maana kumekucha. Sasa wamepaki mitumbwi, wanasafisha nyavu kwa ajili ya kesho. Unajua mafanikio yako ni kudra ya Yesu, ni neema ya Yesu, sio ujanja wako. Akikausha mfereji unakauka. Nadhani kwambia akiamua kukausha anakausha. Anasema mimi nimelima sana mwaka huu, miaka 200 anazuia mvua inyeshe. Tunaambiwaje? Yesu akashukia kule mtoni, na sijajua alikuwa anaenda wapi Yesu. Akafika mtoni akaona mitumbwi imepaki, akachagua mtumbwi mmoja akapanda. Wakati ameingia kwenye ule mtumbwi, akamwambia mwenye mtumbwi, ingiza katikati kidogo.
Usogeze katikati kidogo. Na Yesu nafahamu alikuwa anafuatwa na maelfu ya watu. Popote alipo anafuatwa na maelfu ya watu. Kutani umemfuata. Yesu akaona nikikaa nchi kavu watanizonga, sitaeleweka ujumbe wangu, hawatanielewa, maana nitakuwa mfupi, wengine ni warefu, wengine wana masikio mapana, wanadaka sauti yote. Akaamua sogeze katikati ya bahari ambako hawawezi kuingia. Kwa hiyo yeye akawa baharini, yuko kwenye mtumbwi, halafu makutano wako ng'ambo. Yesu akaanza kufundisha habari zake, akafundisha habari za ufalme. Alipofundisha habari za ufalme, amemaliza, akamwambia mwenye chombo, sasa dogo, chukua mtumbwi wako, nakupa surprise. Ingiza, nenda katumbukize nyavu kuvua. Kavue sasa. Kwa sababu chombo chako kimetumika kukalia mimi. Chombo chako kimekuwa madhabahu. Chombo chako kimekuwa mimbari ya mimi kusimama nikahubiri. Naacha baraka. Nataka niwaambie watu wa Gombe, ukiona unaishi karibu na kanisa, ujue unaishi mahali palipobarikiwa sana. Kama kanisa lisingekuweko hapa, wengine makaburi yao yasingekumbukwa leo. Wengine majeneza yao yalishaoza. Lakini kwa kuwa kanisa liko hapa, tunawapiga wachawi, tunapiga majini, tunapiga ushirikina, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga na wanapigika. Wewe unakuwa salama hapa. Halafu wengine hawana adabu. Kanisa ndio piga kelele. Liondoke kanisa kama utaishi. Maana kuna watu wengine akili zao haziko sawa. Anaishi karibu na kikosi cha jeshi la wananchi Mbalizi. Halafu anapofanya mazoezi ya kivita, askari wa JW anasema mizingi inatuzingua masikio. Hivi una akili timamu wewe? Umeshawahi sikia jambazi ameenda kufanyia Mbalizi? Umeshawahi sikia jambazi anakwenda pale JKT? Ukiishi karibu na jeshi ukapata neema, wewe mshukuru Mungu. Maana hata mlango ukilala wazi uko salama. Hata ukisahau sabuni nje utaikuta kesho. Nenda kaishi uswahilini huko. Kila siku tunasikia wamekwapua, wamevunja mlango, wameiba godoro. Sasa unalalia kimkeka ipuku sababu unaishi kule mbali. Kuishi karibu na kanisa, unaishi kwenye kikosi cha mizinga. Ukisikia wanasema tunakemea ndani, wakiwa wanapiga wachawi. Na kwa kuwa maombi yetu ni moto, moto huwa haushughuliki na sufuria uliyoitenga pale. Ukiinjika sufuria hapa, ule moto huu unawagusa na majirani. Moto unaoivisha maharage, wakati huo huo una nini? Unachoma mahindi. Huku unaivisha maharage, wakati huo huo unachoma viazi. Huku unaivisha maharage, wakati huo huo unafukuza baridi. Wakati unaivisha maharage, wakati huo huo tumepasha maji. Moto una shughuli nyingi. Maombi ya hapa tunaposema toka, mashetani hapa inakuwa fire. Eneo la Gombe linakuwa fire. Eneo la Gombe linakuwa moto. Wanaanza kujifuta, wewe unalipiga mawe kanisa. Ase. Ninyi wenyewe wa Gombe mnafahamu sana story ya huku. Ningekuwa nahubiri mbali, ningekuwa na tabu kuwaeleza. Ninyi mnafahamu miaka ya zamani kidogo huku yalikuwa kwa kina Mwao Limited huku. Tulikuwa tunaomba huku. Yakafikiri na sisi ni kama dini zingine. Maana kuna dini zingine ni kama kiporo fulani. Wachawi ndio wazee wa kanisa, kiongozi. Mwenye mauchawi mdogo ndio shemasi huyu. Kwenye makanisa wanaoamini Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie hakuna ilisi wala ndumba. Yesu aliyefufuka, Yesu aliyetoka kaburini, amejitosheleza. Amejitosheleza mwenyewe. Nataka nikwambie rafiki, Petro, Yesu anasema kashushe nyavu. Anamwambia Petro kashushe nyavu. Petro mwana maswali, bwana hoja, mheshimiwa, tumeshafanya kazi usiku wote hatujapata, leo ni siku mbaya. Mimi Petro kwa taaluma ni mtaalamu wa mambo ya uvuvi. Ukishaona mawimbi ni makubwa, ukishaona bahari imechafuka, samaki hawapatikani, samaki hawapo. Na ninavyoiangalia bahari leo hakuna samaki mzee. Leo mtoni hakuna samaki. Nimeshavua samaki miaka zaidi ya 30 40. Ninafahamu bahari siku gani ya samaki, siku gani samaki hakuna. Bahari ikichafuka samaki hawapo. Na leo nayaona mawimbi, angalia mzee, yanakunja ng'ombe, hakuna samaki. Lakini Petro kuna hoja ya msingi alisema. Anasema lakini mheshimiwa, kwa neno lako naenda. Kwa taaluma yangu siwezi. Kwa uzoefu wangu siingii mtoni. Kwa akili zangu siingii. Ila kwa neno lako nakwenda. Kwa neno Naenda kwa neno lako natumbukia. Petro kapiga stata, kawasha mtumbwi wake, kaingia katikati, kashusha nyavu. Kumbuka anashusha sasa, sio kwa digrii yake, sio kwa utaalamu wake, sio kwa uzoefu wake, anashusha kwa neno la Yesu, anashusha nyavu kwa neno la Yesu. Biblia inasema ziliposhuka nyavu hazijamalizika, samaki wameshashona. Samaki wameshashona. Akafikiri leo nitakuwa peke yangu, maana kimenichanganyia. Wengine watu wameshapaki pembeni, hawawezi kuingia tena, kwa wameshakata tamaa. Petro mtumishi akaanza majaribio ya kuvuta aingize samaki kwenye mtumbwi. Ile kuvuta nasikia nyavu ke, avuta na te, yaani nyavu zimenyosha mikono. Hatuna uwezo wa kubeba samaki hawa, hatuna nguvu ya kubeba samaki hawa, hatuna afya ya kubeba samaki hawa. Nyavu zinanyosha mikono. Petro uzalendo ukamshinda, akasimamisha mtumbwi, akawapungia mikono jamaa zake wa karibu, akina Yohana, akina Yakobo, dogo njoo, njoo na gari, piga starter faster, njoo. Yohana kawasha mtumbwi, pa wewe mwambie na dogo ache, kawasha mtumbwi, pa nini brother? Jamani, ndio mnaona mzigo ndio huo, shughuli ndio hiyo hapo. Wakaanza vile vyombo viwili vilivyokuja kuongezwa baadaye, na vyenyewe Biblia imesema hapa, nimesoma, vikaanza kutitia, vinataka kuzama. Samaki wamewazidi, samaki wamezidi uwezo, mitumbwi yao pamoja na ujuzi wao wamezidiwa. Baraka ya Yesu huwa inazidi na kwenda mbali zaidi. Baraka ya Yesu huwa inaenda mbali zaidi. Riabosa kadaraba kariabosa. Oh, na mitumbwi inatitia, wakajitia nguvu kuilazimisha itoke nje ya bahari, wakasogea na ile mitumbwi. Walipofika pembeni, sikiliza story ilivyobadilika. Petro hakuchangamkia kwenda kuwakausha samaki. Petro hakuenda kukoka moto wa kukausha samaki. Maandiko yanatuambia Petro akatoka kwenye mtumbwi, akaacha samaki kwenye mtumbwi, akaenda mahali Yesu amekaa. Anasema, Mheshimiwa, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Aliposogea mbele za Yesu, amesahau samaki, amejiona kwamba yeye ni mwenye dhambi. Alitegemea akili zake, kumbe yuko mtakatifu asiyetegemea hali ya hewa, asiyetegemea mazingira, asiyetegemea nguvu ya asili. Yesu neno lake. Ondoka kwangu mwenye dhambi, mimi siwezi kukaa nawe mheshimiwa. Na ndivyo wenzako tulivyojiona. Yesu alipojifunua kwetu kupitia neno lake, tukajiona hatuna sifa, tukajiona tustahili, tukasogea. Yesu anaitikia na mjibuje Petro? Sikiliza mwanangu, kuanzia sasa nabadilisha mawazo. Kuanzia sasa nabadilisha mawazo yako. Wewe Petro, hutaenda tena mtoni, hutaenda tena baharini. Kazi yako Petro sasa utakwenda kuvua roho za watu, utakwenda kuvua roho za watu. Mambo ya samaki achana nao, achana nayo, nenda kavue watu. Petro anabadilishiwa mazingira. Kumbuka kilichomhubiri aliposikia, alipoona nguvu ya neno la Yesu. Neno la Yesu lina nguvu ya ajabu. Neno la Yesu lina mamlaka ya ajabu. Ukilikubali, ukilitii, ukiliamini, lina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Neno la Yesu sio kama maneno ya watu wengine, maneno ya wataalamu wana uwezo wa kueleza, hawezi kuyaishi. Yesu neno lake ni nguvu, linaleta mabadiliko. Akikutamkia ndicho kinachotokea, akikwambia ndicho kinakuwa. Petro akabadilika, akaanza kuhubiri. Anasema lile tuliloliona, lile tulilolipapasa, lile tulilolishuhudia ndilo tunalowahubiri ninyi, ya kwamba Yesu kwa neno lake ana uwezo wa kuokoa. Yesu kwa neno lake ana uwezo wa kuponya. Wewe hukuwa wa neno lake, na wewe hukuwa wa bei hiyo, wewe hukuwa wa kiwango hicho.
Wewe uko kwa thamani hiyo.
Jioni leo nakutangazia nguvu ya neno la Yesu. Anasema kila ajaye kwangu sintamtupa nje kamwe. Yeyote anayekwenda kwa Yesu huwa hatupwi nje. Yeyote anayemwendea Yesu, Yesu humsogeza na kumkalisha karibu na meza yake. Na ukikaa kwenye meza ya mfalme utakula chakula cha kifalme, utapanda magari ya kifalme, utakuwa mtu wa kifalme.
Maliza wenyewe, wamejitafuna mwenyewe. Kuligomea neno la Yesu ni kujimaliza. Kumkataa Yesu ni kujimaliza, ni kujisagasaga mwenyewe. Nataka nikwambie neno la Yesu lina nguvu ya ajabu, linafinyanga na kuumba upya. Mama Mwinga, njoo mwenyewe sasa, maana kuna watu ambao hawanielewi ninachoongea hapa. Njoo Mama Mwinga, maana huyu naye hatoki Blantyre, hatoki Kongo, hatoki Zaire, hatoki sijui wapi. Ona mwana wa pipa kabisa. Yesu anaposema anathamanisha mtu, anapandisha viwango, anapandisha chati, anapandisha geji, anapandisha thamani ya mtu. Umechakaa, ni shetani kakuchakaza. Kwenye ndoa umezaa katoto kamoja tu dada nani, lakini angalia ulivyochoka kama ng'ombe za Wasukuma, ulivyojichokea mwenyewe. Shetani kakuchosha, shetani kakupatafuna, shetani kakula, shetani hafai, shetani ni mtambo hatari. Unakula afya za watu, unakula maisha ya watu, unakula stamina za watu. Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima tena wawe na tele. Anasema nalikuja ili waweze kuwa na afya tena wawe na tele. Anasema nalikuja ili nitie uzima. Ni watu wa Gombe, si mnamfahamu? Sitaki kuleta Uyole kati, mtasema hatumfahamu. Sitaki kuleta Wanyigamba, mtasema sitika tumenya tu manyi, maana kuna watu akili zao haziko sawa. Yesu akifanya muujiza hapa, wanasema walokole wanatengeneza watu. Nitengeneza watu mimi kichaa. Na ndio maana tunamhubiri Yesu hapa hapa kwenu, wala silete mhubiri kutoka Ulaya. Nitapiga mwenyewe, na mwezi wa 5 nitapiga mwenyewe, ili nifute, ili niondoe kauli chafu, ili niondoe maneno ya wambea, watumishi wa shetani ambao walilaaniwa tangu kutungishwa mimba kwao. Wakasikia Yesu ameponya mtu hapa, walimleta wenyewe walokole. Tuna wazimu, tuna hela za kusafisha watu kutoka mahali tuleta huko. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana. Kama unakataa, ziamini kazi zake. Njoo kwa jina la Mungu wako, njoo kwa jina la mchungaji wako, njoo kwa jina la mtume wako. Kemea pepo zikubali kuondoka. Kama hazijakurarua, kama tumetumia jina la Yesu, pepo wameondoka. Jueni ufalme wa Mungu umeshawafikiria. Jueni ufalme wa Bwana umeshawashukia. Ndivyo ambavyo na kuhubiri mtu wa Gombe. Huyu mnamfahamu? Kama umfahamu, nyosha mkono nikupe mafafanuzi. Kama umuelewi, maana hapa ni Gombe na huyu ni mtu wa Gombe, na uwanja walituuzia yeye na mume wake, walituuzia hapa. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa, Wayahudi kwa Wayunani, ni nguvu ya Mungu, ni mafuta ya Mungu, ni Roho wa Bwana. Wasipowasikia akina Musa na walioko huko, nawaambia hata kitoka mtu kwa wafu hawataamini. Haya mnayaona Yesu amefanya Gombe, sio Marekani. Haya mnayaona Yesu amefanya hapa. Macho yenu ni shahidi, hakimu wenu sio Yesu siku ile. Mtahukumiwa kwa kile mliona, mtahukumiwa kwa kile mmesikia, maana tumewapa shuhuda za hapa Uyole, sio za Marekani. Na hata jioni ya leo nguvu ya Yesu naiona iko hapa. Hivi mashetani wameshaanza kukaa kibano, joto limeanza kupanda, centigrade zinapanda. Yesu atafanya hapa leo. Ndio, haya ni mambo ya hapa, sio ya Marekani haya, sio ya Ulaya haya, sio ya kule sijui wapi. Ni ya hapa Uyole, ni ya hapa Gombe, ni ya hapa kwenye kijiji chenu, na hata waliofanyiwa mnawafahamu na mnawaona tena kwa macho yenu. Yule binti wa Sumbawanga uko wapi? Uko hapa? Yule mwingine yule. Wewe mwenyewe njoo. Njoo sister. Njoo wewe. Na wewe hapo njoo. Yes. Njoo.
Kila mtu anakopa, apende asipende, nasema kila mtu anakopa.
Nikikuletea story ya mdomoni usingeniamini, lakini wako hapa na mtakaa nao tena hapo. Mnawaona huyo hapa ni mtu wa Sumbawanga. Hapa kanisani hana miezi miwili mitatu. Kilichomchomoa Sumbawanga, alipewa rufaa kuja kujifungua mtoto, alikaa sendemuka tumboni. Na wengine wako hapa na mimba na Yesu huna. Na kwambia unaweza kushangaa kinachotokea. Huyu wamemleta toka kwa Sumbawanga, hajui anaongea Kiswahili cha Kifipa. Hata nikimwambia sema Bwana sio kutasikia Kifipa kinatoka. Mefika hapa, ashukuriwe, katafuta kanisa liko wapi? Kanisa kalikuta la walokole wanaoamini ufufuo wa Yesu, wanaoamini nguvu ya neno la Yesu, wanaoamini utendaji wa Yesu. Amekuja mchungaji hapa, nina mamuni mzao wa tano, mzao wangu wa tano, wa tano sasa, mtoto amesendemuka huko ndani hakieleweki, wamenirifaa hapo niende kwa mkoa. Na sisi tukasema karibu dada, ila wewe kinachotakiwa ikubali nguvu ya neno la Yesu. Yesu atumii wembe, Yesu atumii sindano, Yesu atumii mkasi. Neno lake lina nguvu ya kupenya, neno lake lina uwezo wa kupasua miamba kama lilivyoandikwa kwenye Waebrania. Neno la Bwana lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili, lina uwezo kutenganisha nyama na mafuta, nafsi na roho, linavigawa, linaviseparate kila kimoja kwa upande wake. Kama linatenganisha nafsi na roho, lina uwezo wa kukageuza katoto wako ndani ya dakika moja kakawa upside down. Anaweza. Tukamwambia sema Yesu sijui kimefanya fanyaje, amemaliza. Tukabandika mikono, tukabandika mikono kwa neno la Bwana. Maana Yesu alisema mtaweka mikono, alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Hakusema tutawapa leso, hakusema tutawapa mafuta, hakusema tutawapa vitambaa, alisema mtabandika mikono. Na sisi tunaamini juu ya neno ambalo limesimama lenyewe, halihitaji sapota. Tunaamini neno ambalo limejitosheleza lenyewe, halihitaji sapota. Hilo ndilo neno. Amesema mtaweka mikono, nasi tukaweka mikono, na kwa neno la Yesu amekwenda Igawilo, wala hakwenda tena kule. Katoto kametoka, kako ndo hako ndo kale kako kule. Huyu hapa, sitaki niwaletee stories za Marekani. Huyu hapa na yuko mtaani hapa, na niamwambia sasa vipi naweza ndakuwa na sali hapa, maana Yesu ameshanishughulikia hapa. Kajikalie dada yangu. Ukisema wake huyu Muha Msoma ni watu gani? Waha Msoma ni Waha. We Wakuria wale majitu manani mamba Wakuria, majamaa yaliyoshiba marefu yale. Shetani hatishiwi na kabila lako, hatishiwi ni wababe kiasi gani kwenye ukoo wenu, hatishiwi ni mtu wa rangi gani. Dada amekuja, yuko Mbeya sasa, amekuja Mbeya kajikwaa, sijajua alikuwa anakuja kuokoka, maana alikuwa amekuja tu ndani. Sisi tumeanza ibada na makanisa ya walokole, watu tuliokoka. Mungu wetu kuna kitu tunafahamu suti yake, tunafahamu kumtoa Mungu out. Unajua kinachofanya Mungu haonekani kwenu? Hujui kumtoa Mungu out, hujui umvalishe suti gani mzee atoke, hujui upige perfume gani mzee ainuke. Sisi wenzako tumejifunza hilo somo. Mungu ana suti zake za kumtoa, Mungu ana suti zake za kumtoa out. Biblia yangu inaniambia vizuri kwenye Zaburi, anasema na wewe o mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Penye sifa ndipo Mungu anatembea, penye sifa ndipo Mungu hushuka, penye sifa Mungu huweka kituo hapo. Na ndio maana hata Paulo na Sila gerezani walifanya kazi moja ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Matokeo ya sifa, gereza likasalimu, likasema mheshimiwa, sisi tunafunguka, tunafahamu nguvu ya sifa. Mtu mmoja akasema makanisa walikuwa na kelele. Katika kelele hizo ndiko Mungu anatembea. Katika kelele hizo ndiko uweza unatembea. Binti, tuko kwenye kipindi cha sifa, tunasema hakuna aliye kama wewe. Kijana amechanganya pambio. Hakuna tena Mungu kama wewe. Hakuna. Imba popote. Choa, hakuna tena Mungu kama Wewe waombo hakuna liporamba kokote. Sema hakuna huyo mwenye ishara kama wewe, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho huyo Mtakatifu. Si kwa majeshi tena wala silaha, tena ni kwa Roho huyo Mtakatifu. Nguvu za giza hizo nazo zimeshindwa, hema kwa jina lake Bwana Yesu. Hatujamaliza chorus. Mzee amesikia. Maana tumesema hakuna kama yeye, kama yeye. Tumesema ukienda kwenye miungu ya kwenye masieto hakuna kama wewe. Ukienda kwa wanaoabudu samaki hakuna aliye kama wewe. Ukienda kwa wachawi hakuna kama wewe. Aliposikia harufu hiyo, Yesu akainuka. Alipokuwa anainuka, Zaburi anasema akiinuka Mungu wetu maadui lazima watawanyike. Akiinuka Mungu wetu watesi lazima watawanyike. Wakati mzee ameinuka, tukasikia binti alikuwa amekaa kwenye kiti kule mwishoni, tukasikia nikafikiri amejaa roho, tukasikilizia sauti naungua, nahama, naenda, nahama, naondoka, Wala hakwenda mchungaji kukemea. Ndio raha ya Yesu. Hatumii taito ya mtu. Anasema yeyote aniaminie ishara zitaenda naye. Vijana wakachangamkia tenda. Wenzako mapepo yakichangamka tunaiona ni tenda ya vijana kufanyia mazoezi. Wanakwenda vijana waliojaa roho jana, wanaenda kufanya mazoezi. Hivi Yesu yumo kweli kweli yumo? Vinaanza toka, toka. Vikamvaa dada watu, toka. Tunaenda. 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 Wakina dogo wanapandisha munkari, ule moto unapanda, toka, toka, toka. Tunaenda. Mara vya tumeenda, shui. Binti ametulia. Kuja kuibuka ndio huyo hapa anapiga pambio leo. Hebu karibu dadangu. Hatuhitaji kuleta watu wa Marekani hapa. Haya, unataka Yesu ahubiriwe je? Naanza kuhoji maswali ya kipuzi. Alikufa Jumamosi, Jumapili, hata kusaidia nini? Sisi tunahubiri Yesu aliyefufuka. Kama alikufa Jumatatu, alikufa Jumanne, alikufa Jumatano, hayo sisi hatuna haja nayo. Tunachojua alikuwa amekufa, sasa yu hai. Alikuwa amekufa, sasa yu hai. Weka brother Yesu, waite walio wako. Mimi sijui majina ya watu hawa, hata watokako mimi siwafahamu, kabila zao sielewi, lakini Bwana unawajua kwa majina, unajua na watokako, unajua na hatima yao, unajua hata mwisho wao. Msaidie mwanamke huyu kuamini jioni ya leo, msaidie binti huyu kuamini jioni ya leo, muamini baba huyu kukubali hili neno jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rikambosaka na rabakorobosaka.
Jina la Yesu.
Shetani umeshaondoka, naona unaondoka, toroka. Wewe uliyesalia ondoka, wewe uliyejibanza ondoka, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba tu bado umetulia hapo mbele za Bwana. Uko uwepo wa Bwana, iko nguvu ya Bwana, yuko Roho wa Bwana hapa, iko nguvu ya Roho Mtakatifu hapa. Naona mpenyo, naona mpenyo, naona mpenyo, naona mpenyo, naona mpenyo. Wewe unasema mchungaji, jioni ya leo sitoki hapa, natamani nirudi kwa Baba. Mimi ni familia ya Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, sikuumbwa na shetani, sikutengenezwa na shetani. Naona hapa leo na kuona, naomba mkono wako ubaki juu. Wakati wengine wanashusha pole pole, lakini wanasema mchungaji, mimi sitoki hapa, mimi siondoki hapa, lazima nipatane na Yesu, lazima nipatane na Yesu. Naomba mkono wako ubaki juu. Asante dada yangu pale, asante brother pale, asante kijana wangu hapa, asante kule mwisho. Nyosha mkono, nyosha mkono, nataka kuomba. Haya, wewe pepo anza kuondoka hapo, wala usibaki unakaa hapo. Haya, changanya na wenzako wote ondoka nao, na wenzako wote ondoka nao.